Mafanikio hayaishii kwenye uwezo wa mtu. Kuna mifumo inayotakiwa kubeba kila hatua na kila eneo la mafanikio ulionayo. Zinaitwa support systems, mifumo inayokubeba na kukusaidia kuendelea kupiga hatua na kukaa juu. Iko sita, na mfumo wa kwanza ni mfumo unaokubeba kihisia. Usipoweza kuzimudu hisia zako, unaweza kiurahisi sana kuyapoteza mafanikio yako kwa hatua uliofikia. Ndio maana unahitaji baadhi ya watu wakusaidie kihisia. Unahitaji familia, unahitaji marafiki, unahitaji washauri, unahitaji mahusiano yenye nguvu na watu wa karibu, ili popote unapopitia changamoto wawe ni mfumo wako unaokubeba na wakurudisha kwenye mstari kihisia. Mfumo wa pili ni mfumo jamii. Ni mfumo unaokubeba na kukupa nguvu kwenye jamii yako. Hakuna binadamu anaweza akaishi kwa kujitenga au kwa kutengwa na akafanikiwa, kwa sababu tunategemeana kwenye jamii. Kwa hiyo kuna vikundi unaweza ukawa umejiunga navyo, utakuwa kwenye mashirika fulani, utakuwa kwenye jumuiya tofauti ambazo zinakusaidia kuwa mwanajamii mwenye nguvu na zinakusaidia kusimama hata kwenye mafanikio yako binafsi. Mfumo wa tatu ni mfumo wa kitaalamu. Huu ni mfumo uliobebwa na wataalamu waliobobea kwenye mambo tofauti ambao watakusaidia kusimama. Ni watu watakaokupa mwongozo, watakupa ushauri wa kitaalamu, watakupa elimu, ujuzi na maarifa tofauti ambayo yatakusaidia kuendelea kusimama kwenye eneo lako ambalo limekufanikisha. Mfumo wa nne ni mfumo unaokubeba kivitendo. Kuna nyakati unafikia unakuwa unahitaji msaada wa kivitendo moja kwa moja, sio msaada wa maneno, sio msaada wa faraja au elimu. Una shida ya hela na kuna mtu anatakiwa akupe muda huo huo. Umepatwa na changamoto fulani, unawahitaji watu wakusaidie muda huo huo. Hivi ni vitu ambavyo unahitaji watu wawepo wakusaidie kukushikia kwa mikono na wakusogeze mbele. Mara nyingi unapata msaada huu kwa familia, marafiki, ndugu na watu wengine wa karibu. Mfumo wa tano ni mfumo unaokubeba kiuwajibikaji. Huwezi ukawa na mafanikio kama sio mtu unayewajibika, na uwajibikaji unapimwa kwa mafanikio na matokeo ya malengo uliojiwekea. Kwa hiyo utahitaji kuwa na watu ambao kila mara watakuwajibisha kwenye malengo uliojiwekea na watakuzuia kwenda kwenye maeneo au kufanya vitu ambavyo umeamua na umepanga kwa makusudi kabisa kwamba hautavifanya ili uendelee kuya maintain mafanikio yako. Na mfumo wa sita ambao ni wa muhimu sana, huu ni mfumo wa kiroho. Huu ni mfumo wa kiimani. Imani ina nguvu sana kwenye mafanikio ya mtu yeyote, na imani ikikaa vibaya inaweza ikasababisha hata mifumo mingine yoyote ikatetereka au ikabomoka. Lakini pia kwenye mfumo wa kiimani, mfumo wa kiroho, usipokaa vizuri na ukaenda ndiko siko, unaweza ukapotea moja kwa moja na kila ulichokisimamisha kikaanguka. Mfumo mzuri wa kiimani, mfumo mzuri wa kiroho utakupa amani na ujasiri wa kusimama na kuzishinda changamoto zozote zinazokujia, na utakusaidia kustahimili na kuvumilia vipindi vyote vigumu ili kuendelea kuyasimamia mafanikio yako. Hakikisha mifumo yako yote imekaa sawa, kwa sababu mafanikio bila mifumo iliyosimama hayana maana sana na wala hayadumu.